إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, tulianza mlango wa tatu kwenye kitabu chetu Fadhlul Islam. Mlango huu unahusiana na maana ya Uislamu ni nini. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ndiye mwalimu wetu na ndiye imamu wetu anayetufundisha kwenye halaka hii tuliyokuwa nayo. Akatueleza jana kwenye kikao cha jana aya miongoni mwa aya zinazothibitisha maana ya Uislamu, maana yake ni nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an, watakapo kukujadili wewe manasara, basi waambie hakika mimi nimejisalimisha kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona neno aslamtu wajhiya, wanazuoni wakatutafsiria ni kwamba lolote unalolifanya basi ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uitakidi kwenye moyo wako juu ya hilo unalolifanya, kisha uwe mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu ni uwe mbali mbali na shirki na watu ambao ni washirikina. Sisi tuenda kwa ramani ya vitabu. Kwa hivyo ikiwa wewe una matatizo waona kwamba ni makosa ambao wanahimiza shirki watu kukaa nao mbali, basi ndugu yangu utapiga kelele sana za umoja. Kelele za umoja utapiga nyingi sana, lakini hakuna hata mmoja anayejielewa atakayesimama kusema ambao wanahimiza shirki na wanaitakidi hayo wanayoyazungumza, kisha tukae tuwe pamoja. Haliwezekani. Kwa nini? Kwa sababu tumesomeshwa hapa sisi ya kwamba Uislamu, yani ukitaka kuwa Muislamu na uingie kwenye boma la Uislamu, kitu cha kwanza umtakasie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ibada na umpwekeshe yeye katika kila jambo lako. Ili la kwanza. Sasa msingi huu akitokea mtu akiuvunja, huwa tayari ashakuwa mtu mwingine, si Muislamu tena. La pili ni kusimama kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyoyaamrisha na aliyoyakataza. Aliyoyaamrisha ni mengi sana. Kubwa zaidi ni nini? Ni tauhid. Kwenye vitabu vidogo tu vya fusul zile za chini kule wanasomeshwa a'dhamu ma amara Allahu bihi at-tauhid, Jambo kubwa aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tauhidi. Wa a'dhamu ma naha Allahu anhu ashirku, na jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza ni shirki. Sasa sisi twapewa amri tumtii Mungu. Kumtii Mungu ni kufuata tauhidi mwanzo na kukaa mbali na shirki. Tumefahamiana Waislamu? Sasa kutoke mtu akwambie haya pia haya bilisani halihi, ya kwamba haya kuna watu wanayakhalifu, lakini hawa musiwatenge wala musiwakate. La tatu, albaraatu minashirki wa ahlihi. Hizi bara ziko wazi, na tukizungumza hapa hao wanaohimiza mshikamano mshikamano, sio kwamba hawaelewi, waelewa, lakini wenyewe wanajua wanachokusudia katika kuhimiza jambo ambalo halikuwahi kutokea wala halitatokea mpaka kiama kitasimama. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni vitu viwili hivi amevitenganisha, shirki na tauhidi, havikai pamoja. Kwa hivyo ndugu yangu unayepiga kelele za umoja umoja, wajipasua kifua, wewe watakushikanisha vitu ambavyo Mungu mwenyewe ametofautisha. Albaraatu minashirki wa ahlihi, ni kukaa mbali na shirki na wenye shirki. Wenye shirki wako wazi, wanajitokeza, si majahil, ni watu wanaotegemewa katika uzungumzaji wao na katika elimu zao. Sasa sisi tusiwe wepesi wa kupanda mimbar ya kwamba ni umoja umoja. Wazungumza umoja gani jamani? Umoja upi wa mtu anayesema tukamwombe maiti? Huu umoja umeutoa wapi wewe? Nakwambia tena ndugu yangu, utapiga kelele. Sisi tunasomeshwa hapa na wanazuoni hawa ambao wanakubalika elimu zao, ya kwamba watu ambao ni washirikina na wanahimiza kufru na mambo ya kishirki, hawa tunatakiwa tukae nao mbali. Ukiniambia tuwe pamoja na mtu ambaye ana ufahamu mwingine kwenye mambo ambayo yanafaa watu kukhtalifiana, nitakuelewa. Ili jambo laingia akilini na la kubalika, hasa mbali kuingia akilini, la kubalika kisheria. Lakini usiniletee, usinipangie safu watu wanaowaambia watu kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumwomba maiti ya Kiislamu ni jambo ambalo lafaa. Mwingine aje mwasema haifai kumwomba maiti. Kwa nini haifai kumwomba maiti? Leteni dalili inayoonyesha kwamba haifai kumwomba maiti. Mwingine, tufanyeni bidii, tujeni hapa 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 kwenye mitanga ya watu wema, miguu ikanyage tu hapa. Sisi tumekuja hapa, tuna shida zetu sisi, tuna matatizo yetu, tunataka tutatuliwe na hawa waliokufa hawa. Kutoke mwingine, ewe shekhe fulani unaonisikiliza huko, nadhani wanisikiza huko uliko, shekhe, hawa watu wawili tofauti bwana. Sasa usipasuke koo na ukafurisha mishipa, wataka kuwashikanisha. Hawashikani, hawawezi kushikana kabisa tena. Haya yalikuwa ya jana. Kwenye dalili ya pili aliyoitoa Imam kwenye kuthibitisha maana au na kueleza maana ya Uislamu ni hadithi ya Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni kushuhudia kwamba hapana Allah isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa tuqimu sala, na usimamishe sala, na utoe na zaka, na uhij. Hayo mambo mangapi? Mambo matano. Mambo matano haya yanaitwa mabani, yani msingi na mzizi Wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu imejengeka kupitia hayo mambo matano. Mambo matano haya, ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri Uislamu nini? Anasema Uislamu kwanza, antashhada an la ilaha illa Allah, ni ushuhudie kwamba hapana mola wa haki isipokuwa yeye. Jambo la kwanza, ukiacha mengine. Wa anna Muhammadan rasulullah, usali, usifunge na uende utoe zaka na uhiji. Sheikh Saleh Al-Fauzan anasema walaysa maana dhalika at-talaffudh faqat, haina maana hiyo ni kwamba eti mambo matano haya ni wewe utemke peke yake, la bal billafdhi wa binniya, natakiwa utemke na utie nia na uitakidi kwenye nia yako, wal amal, na uyafanyie kazi na ujue maana yake, ili shahada yako iwe ni shahada iliyokamilika. Kwa sababu usipojua maana yake hutokuwa ni mwenye kuipa haki taarif hii ya Uislamu aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka ukae uangalie maelekezo ya wanazuoni kuhusiana na suala kama hili. Shahadatu an la ilaha illa Allah, hadha maana au taani al-ikhlasu wa tarki shirk, ni kuwa na ikhlas na kuacha shirki, ndio maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kwa maana almutabaa, umfuate mtume dini aliyokuja nayo. Wa tarkil bid'a, na uache mambo ya bid'a na khurafat na mambo ambayo ni ya uzushi. Haya mawili lazima yapatikane katika shahada yako. Ufanye kwa ajili ya Allah na uwe na ikhlas. Mbili, ufanye alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyozungumza jana, ni kwamba ukifanya kwa ajili ya Mungu lakini ni kinyume na alivyofanya Mtume, ibada yako imeregea. Na ukifanya alivyofanya Mtume lakini ni kwa sababu ya watu, si kwa sababu ya Mungu, ibada yako pia umeregesha. Ikhwatal iman, lazima tuitakidi hivi ili tusiwe sawa na wale ambao ni munafiqun. Munafiquna wako vipi? Munafiquna ni maneno mengi, vitendo na kuitakidi hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani tukufu akatueleza na akamuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye aya ya kwanza Suratul Munafiqun, asema idha jaaka almunafiquna, wanafiqu wanapokujulia, qalu, wanakuambia nashhadu innaka la rasulullah, twashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Allah sema wallahu ya'lamu innaka la rasulu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mwenyezi Mungu anashuhudia na anajua ya kwamba wanafiki ni warongo. Aya hii Sheikh Saleh Al-Fauzan anasema fadalla ala anna al-matluba laysa huwa al-lafdh faqat. Aya inaonesha kwamba linalotakiwa si kutemka peke yake, bali al-lafdhu wal-i'tiqad wal-amal, bali ni utemke, uitakidi na ufanyie kazi yale unayoitakidi. Kama si hivi, ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu angewaacha wanafiki pia akawatia kwenye kundi la Waislamu. Si wamwambia Mtume wazi wazi, idha jaaka almunafiquna qalu, wanamwambia Mtume innaka la rasulullah. Hayo ni mataukidi wenyewe wenye lugha kuambia innaka, hakika wewe, la rasulullah, mataukidi ya kufuatana, hakika hakuna lengine, uhakika kabisa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu hakutizama maneno yao, alisemaje? Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Subhanallah, hii Qur'an nataka tuizingatie. Kumbe kusema kwingi na kutoa mato na kupandisha sauti haitizamwi, Si msingi huo. Msingi ni matendo yako na moyo wako. Mungu anapotizama moyo wako ukoje. Kama alivyowatoa hawa, tuwe na hadhari tusitolewe na Allah tabaraka wa taala. Na sababu ya kutolewa tushaijua ni kusema sana bila ya kuitakidi. Hili la kwanza. Kisha katika hadithi akasema watuqimu sala, usimamishe sala, usali vipindi vitano ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayewacha kwa kukusudia basi si Muislamu, si Muislamu kabisa. Ambaye hasali mutaammidan hadha kafir. Na tukisema kafir ni Mwenyezi Mungu ndo aliyomuita kafiri na ni mtume ndo aliyomuita kafiri, mtu ambaye hasali. Na la kustaajabisha mambo mawili, tukaona uzito na tukashangaa na mitaa ikawa hakuketiki. Fulani aambia watu makafiri kwa sababu hakusali. Twaona kubwa la mtu kuambiwa kafiri, lakini yeye hakuona kubwa la yeye kuacha kuswali. Ili la kuacha kuswali ili hakulionea ukubwa kabisa, aonea kitu cha kawaida tu. Lingine la kushangaza ni sisi Waislamu katika nukta hii ya swala hatujaionea uzito wake, ndio maana tukaliona jambo halina uzito vile. Lakini leo tungelisoma tukalijua uzito wake, basi ingekuwa twalipa haki yake inavyotakiwa. Tukubaliane sote hapa, jibu kulingamana na tunavyoishi. Ukiulizwa mlevi ama mraibu ama mzinifu, ukiambiwa lete hukumu, nani muovu kati ya watu wawili, mzinifu na ambaye haswali kabisa? Jawabu, asiswali. Tayib, jawabu hiyo tumeitoa kwa sababu hali zilivyo ama kulingamana na dini. Bila shaka jawabu ya mzee pale ameitoa kulingamana na dini ilivyo. Sasa kidini tushajibu. Mimi ninachouliza ni kulingamana tunavyoishi, kupatikane watu wawili ambao huyu jamaa huyu hapishi mwanamke na huyu bwana haswali bwana. Kisisi mitaani asiyeswali hajambo. Kisisi mitaani asiyeswali huwa hajambo. Na ukitaka kujua hajambo, tizama kunapotajwa madhambi haya mawili, mshtuko wako utakuja kwenye lipi? Sijasema ni sawa yeye kufanya zinaa, la. Nachozungumza hapa nataka kuwaletea tu picture tu ya kwamba muovu zaidi ni ambaye haswali kuliko yule ambaye ni mzinifu anayeswali. Tumefahamiana? Japo swala yake pia huyu ina mapungufu, manake swala inakukataza uache maovu. Lakini hapa tunachokiangalia ni kwamba Mwenyezi Mungu ametoa hukumu ya ambaye haswali kuwa nkafiri, hafai kuswaliwa akifa, hafai kuoshwa, hafai kukafiniwa, hafai kuzikwa kwenye makaburi ya Waislamu, hafai. Na siku ya Kiyama atafufuliwa na Karun na Haman na wengineo, na haingii peponi kabisa moja kwa moja, tofauti na mzinifu. Huyu ni Muislamu maadamu yuwasali, huyu ni Muislamu, na akifa yuwaoshwa na yuwaswaliwa na yuwazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuadhibu akitaka, na akitaka atamsamehe. Lakini tukija kwa mtu ambaye ni tariku sala, huyu hata akafanya nini hafanyeje? Umekufa huswali, moja kwa moja wewe ni kafiri, hakuna hili wala lile. Mafumo Islam. Kwa hivyo kusimamisha sala, watutia zaka, na kutoa zaka vile vile. Ambaye hatoi zaka na yuasema si lazima, huyu ni kafiri. Na kufunga Ramadhani ni lazima, anayeona kwamba kufunga Ramadhani si lazima, huyu ni kafiri. Na kuhiji vile vile Ni lazima. Atakayeleta itikadi kwamba kuhiji si lazima, ni khiari na uwezo wanao, hadha kafir vile vile. Kwa hivyo haya mambo matano Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi anatafsiri maana ya al-Islam aliposema buniya al-Islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa mambo matano, kisha akaweza kuyataja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.